Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kila sababu ya kumshukuru Mungu tena kwa kujumuika pamoja nasi katika mfululizo wa ibada zetu za asubuhi Morning Glory ambazo zinakujia kila saa 12 mpaka saa 1 kasorobo, na huu ikiwa ni mwezi wetu wa tatu ambao kama kanisa tuna mkazo wa kuwekwa huru, set free month, na wiki hii ndo tunamaliza wiki ya kwanza katika wiki kadhaa za mwezi huu wa tatu. Na namshukuru Mungu sana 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 kujumuika pamoja nasi, lakini pia nimshukuru mchungaji kiongozi kwa nafasi tena nyingine ya kuniamini ya kuongea na watu ambao Mungu amemwamini kumchunga. Na karibu sana, unaweza ukamshtua na mwingine ambaye unatamani afuatilie awe pamoja na sisi katika mfululizo wa hizi ibada zetu. Naamini Mungu atakubariki na tutahudumiwa pamoja, mimi, wewe na yoyote ambaye utamshtua na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome habari katika kitabu cha Marko sura ya 5. Marko sura ya 5 kuna habari ambayo ndio somo letu au mkazo wetu utajikita hapo. Tutasoma mistari mingi kidogo, lakini tutakuwa tunajifunza na kuchambua na kuchanganua kutokea hapo. Biblia inasema mstari wa kwanza, Marko sura ya 5 mstari wa kwanza, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka katika mashua, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa maneno hayo ambayo tumeyasoma. Naomba yakawe halisi, yakawe dhahiri katika maisha yetu tunapojifunza, yakalete impact katika jamii nzima, katika jina la Yesu Kristo, amen. Unaposoma kwenye Injili ya Marko, Marko anaanza kumtanabaisha mtu ambaye anasema makao yake alikuwepo, alikuwa anaishi baharini. Huyo mtu alikuwa anaishi makaburini, na moja kitu kilichomfanya aishi makaburini kwa sababu alikuwa amefungwa na pepo wachafu. Alifungwa kwa kiwango ambacho akifungwa na minyororo physical, minyororo anakata, akifungwa na mikatale kamba anakata, kiasi kwamba watu wakaacha habari za kumfunga kwa kamba ili asilete fujo, asihangaike, kwa sababu huyu mtu alikuwa amefungwa na nguvu za giza, alikuwa amefungwa na pepo wabaya, alikuwa amefungwa. Kwa hiyo akaleta hasara nyingi sana, na watu walikuwa wanamuogopa huyu mtu ambaye alikuwa anakaa kwenye kaburi. Makaburini sio sehemu ambayo watu wanaishi. Makaburini watu wanaogopa hata kupita, lakini huyu jamaa, Biblia inasema makao yake yalikuwa makaburini, alikuwa analala makaburini, na ametafutwa ndugu zake wala wamejitahidi kufanya namna yoyote ili asifanye hivyo, hawakufanikiwa, kwamba amefungwa. Sasa mstari wa 6 ambapo naendelea nasema, na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia. Kwa huyu mtu anamuona Yesu, amevuka na wanafunzi wake. Alipomwona huyu mtu akamkimbilia Yesu. Anapomkimbilia, Biblia inasema akamsujudia. Na alipomsujudia, mstari wa 7 sema akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu uliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legion, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakila. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tukapate kuwaingia hao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini. Wapatao 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaenda wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Sasa tunapoendelea kusoma hii habari, Yesu anamhurumia yule mtu. Yesu anaamua kumfungua. Alikuwa kwenye kifungo kikubwa sana ambacho kimemtesa, watu wamempachika. Huyu mtu akawa anakaa uchi makaburini, mwanamume ambaye yuko uchi makaburini, mapepo yamemfunga, nguvu za giza zimemfunga kwa kiwango ambacho anakaa uchi.
Lakini Yesu anamwonea huruma. Biblia inasema Yesu akamwonea huruma, akamtoa wale pepo, na pepo wakatoka, wakaingia nguruwe, wakaingia baharini na habari zao zikaisha. Sasa jambo ambalo natamani tujifunze linaanzia mstari wa 14. Biblia inasema wachungaji wao wakakimbia, wakaieneza habari mjini na mashambani. Hawa wachungaji walikuwa wakichunga hawa nguruwe. Walipokuwa wakichunga nguruwe, huyu mtu alivyoponywa, wale nguruwe, pepo waliingia nguruwe, wakafa nguruwe zaidi ya 2000. Kwao hawakuhangaika na nguruwe 2000 hawa wachungaji. Hawa nguruwe 2000 ni hasara kubwa sana, lakini kwao, kwa mtu kuwekwa huru, hawakuhangaika na nguruwe. Wakaingia mjini kueneza habari za mtu kufunguliwa. Wakaingia mjini na vijijini. Yani furaha yao hao wachungaji wanaenda, hawasemi jamani tumepoteza nguruwe 2000, hawahangaiki kuna mtu bwana ametusababishia nguruwe wetu wamepata hasara. Wanakimbia mjini na vijijini kueneza habari ya kufunguliwa kwa yule mtu ambaye alikuwa amevamiwa na mapepo, yule mtu ambaye Wagerasi walikuwa wanajua ameshindikanika, hawezi kukaa, atafungwa minyororo, anakata. Leo hii huyu mtu amepona. Kwa wachungaji wanakimbia, wanaenda, na Biblia inasema watu wakaja, sio waone nguruwe walioingia baharini. Ndio huo mstari wa 14 nasema wachungaji wao wakakimbia wakaeneza habari mjini mashambani, watu wakatoka walione lililotokea. Kwa kuna vitu ambavyo Mungu atafanya kwenye maisha yako, atakufungua, na utakapofunguliwa habari yake itaenea mjini, watu waje waone yale Mungu amekutendea, Mungu alivyokuweka huru. Sasa mstari wa 15 Biblia inasema hivi: wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake. Kwa moja ya kitu ambacho hawa watu walikuwa wanajua, alifungwa pamoja na nguvu zote. Moja shetani alichokuwa amekifunga ni akili za huyu jamaa, ni uwezo wa kupambanua, ni uwezo wa kufanya. Ndio maana alikuwa hawezi avai nguo, anakaa makaburini. Mtu mwenye akili timamu hawezi akatembea uchi. Mtu mwenye akili timamu hawezi kulala makaburini. Mtu mwenye akili timamu hawezi kujikatakata. Mtu mwenye akili timamu hawezi akafanya mambo ambayo mtu alikuwa anayafanya. Kwa kuna vitu shetani wanavifanya ni kufunga fahamu zetu, ni kufunga akili zetu. Sasa hawa watu wanapokuja, moja ya kitu kinawashangaza, namba 1 kwamba ameketi. Walikuwa hawajazoea kumuona amekaa akiwa ametulia. Sasa wanamkuta amekaa ametulia. Lakini namba 2, amevaa nguo. Mtu yule ambaye walikuwa wanamfunga na mikatale, wanamfunga na minyororo, anakata, anavua nguo, kwa hiyo hawezi kuvaa nguo. Leo wanamuona ameketi, lakini namba 2, amevaa nguo. Alafu cha tatu ambacho kinastaajabisha, wanasema akiwa na akili zake, ana akili zake, naye ndiye yule aliyekuwa na lile jeshi pepo, wakaogopa. Ijumaa ya leo, asubuhi ya leo, moja ya kitu ambacho natamani Mungu afungue ni uwezo wako wa kupambanua mambo, ni uwezo wako wa kutumia akili ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Una uwezo mkubwa sana wa kufanya biashara, una uwezo mkubwa sana wa kufanya uongozi kwenye idara ambayo umepandishwa, una uwezo mkubwa sana wa kufanya malezi kama wewe ni mama wa nyumbani. Lakini moja ya kitu shetani amekomaa nacho ni amefunga akili, kwa sababu akili inakupa kupambanua. Akili, Yesu kuna wakati alikuwa anatembea na wale watu wanaenda Emau, wanaongea habari za Yesu, alafu hawamjui kama anayeongea naye ndio Yesu mwenyewe. Kwa hawa watu ufahamu umefungwa. Kwa akatembea akaanza, wao wanamshangaa, mwambia kwani hujui yaliyotokea hivyo? Kwa hiyo wanamshangaa na yeye Yesu anawashangaa kwamba okay, yaliyotokea yametokea kwa ajili yangu, kwa hamnijui. Moja ya kitu Yesu anakifanya, anasema akawafumbua fahamu zao, Akawafumbua macho yao, ndio wakagundua kwamba Allah, kumbe ni Yesu ambao wametembea naye siku nzima, wanatembea naye kutwa, wanatembea naye, lakini hawakumfahamu kwamba ni Yesu. Akili akapambanua. Akapambanua. Na Biblia inazungumza kwa habari ya akili. Anazungumza kwenye Timotheo wa pili 2:6 na 7, anasema yafahamu haya ni kuambiayo leo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Lakini sio hicho tu, Mungu anasema kwenye Marko sura ya 12:10 pale, kama sio 10:12, anasema nawe mpende 12:38, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Kwa hiyo Mungu anafanya hizo akili, anamwambia, anaongea kwenye Tito, anaambia habari ya wanawake watu wazima kwamba wasio wasingiziaji, wasio wenye kulea mzima, ila wanasema wawe wenye kuwafundisha wanawake vijana, kuwapenda waume zao na watoto wao kwa akili. Anazungumza kwenye Petro kwamba wanaume tuishi kwa akili na wake zetu. Sasa moja ya kitu kinafanya uishi maisha magumu ni uwezo wako wa akili umefungwa, unashindwa kupambanua, unashindwa kuona mambo kwa mapana yake. Kwa hiyo tunapozungumzia kuwekwa huru, moja ya sehemu Mungu anaenda kukuweka huru ni kwenye fahamu zako. Ni kweli utaponywa magonjwa, ni kweli pepo zitatoka, ni kweli utafunguliwa, utapata kazi, lakini usipofunguliwa fahamu, usipofunguliwa akili, akili njema. Farao anasema tupate wapi mtu kama huyu ambaye miungu roho bora, sehemu nyingine sema mwenye akili njema ipo ndani yake. Kwa hiyo Yesu anamfungua huyu mtu wa Gerasi, na anavyomfungua, moja ya kitu kinaonekana kwa dhahiri kwa haraka ni akili. Mwenye akili ana uwezo akakaa sehemu akatulia. Mwenye akili hawezi akatembea uchi. Ndio maana leo hata mtu akitembea nusu uchi watu wanamshangaa, wanasema hana adabu. Lakini unapokuwa na akili timamu, maana yake una uwezo wa kupambanua, una uwezo wa kujua na matumizi yako ya akili. Kwa sorry, Mungu anakwenda kukufungua. Moja ya vitu vya kumwomba Mungu afungue ni uwezo wako wa akili, uwezo wako wa matumizi yako ya akili. Kama hadi kumpenda Mungu kunahitajika akili, basi huyu mtu alivyofunguliwa akatokea kumpenda Mungu. Kwa alipofunguliwa akili ikakaa njema, na alipokaa akili njema, nataka tusome mstari wa 18 hapo hapo sura ya 5 mstari wa 18, jambo ambalo lingine nataka tuliongelee, alafu tunakwenda kumuomba Mungu. Inasema, naye alipokuwa akipanda katika mashua, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye. Kwa huyu mtu ambaye alikuwa watu hawawezi hata kumsogelea, huyu mtu ambaye watu walikuwa hata wakimfunga, sasa hivi hadi namna ya kuongea anasii. Kusii ni kuomba. Kusii ni kuongea kwa namna nzuri, ni kuongea kwa kutumia akili njema. Kwa hiyo Biblia inasema akamsihi Yesu kwamba aende naye, akamuomba Yesu aende naye. Mstari wa 19 asema, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, nenda zako nyumbani kwako, kwa watu wa kwenu, kawahubirie ni mambo gani makuu aliyekutendea Bwana, jinsi alivyokurehemu. Kwa hiyo tunapokuwa kwenye huu mwezi wa kuwekwa huru, moja ya jambo ambalo tunatakiwa tulifanye ni kuihubiri habari njema ya kufunguliwa kwetu. Ndio maana Luka sura ya 4 mstari wa 18 anasema, Roho ya Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwaweka huru waliosetwa, kuwafungua waliofungwa na kutangaza mwaka wa Bwana. Kwamba tunapotoka hapa, tunavyofunguliwa kwenye huu mwezi wa kuwekwa huru, moja ya kitu kitakuwa kiambatane na kuwekwa huru ni kuhubiri habari njema. Kwa Mungu anatufungua sawa, tunawekwa huru sawa, mbali na magonjwa, mbali na dhambi, lakini moja ya kitu anatuhakikishia ni kwamba tunakwenda kuihubiri habari njema ya ukombozi. Kwa hiyo Yesu anamwambia hamna haja ya kuambatana na mimi, nenda nyumbani kwenu, wamekumisi nyumbani kwenu, wanakukumbuka nyumbani kwenu. Na kwa nini? Anamwambia nenda kawaambie habari njema, kawahubirie ni mambo gani makuu aliyokutendea. Na mstari wa 20 ambao tunamaliza nao anasema akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea, watu wote wakastaajabu. Ni maombi yangu tunapokwenda kufanya sala hii fupi, Tunakwenda kuomba maombi haya mafupi kwamba Mungu anaenda kufanya, na akifanya, nenda katangaze habari njema, nenda kamhubiri Kristo, kaseme yale mambo ambayo Mungu amekutendea, na watu watastaajabu matendo makuu ambayo Bwana ameyafanya katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Na kwenda kuomba sasa kwa ajili yako. Bwana Yesu, tunasema asante katika mwaka huu ambao mwezi huu wa tatu tunatembea na thimu ya kuwekwa huru. Mungu wa mbinguni, kuna watu wameteseka kwa miaka ya kutosha kiasi kwamba watu wamewakatia tamaa, familia zimewakatia tamaa, jamii imewakatia tamaa, lakini wewe Mungu hujawahi kumkatia mtu tamaa. Kama vile mtu yule Mgerasi ambao watu walimkatia tamaa, alipokuona wewe ukamsamehe dhambi, ukamponya. Kwa jina la Yesu Kristo, fungua vifungo vya watu ambao wanavipitia, fungua fahamu na akili za wanafunzi wale ambao wanasoma wanaona waelewi, fungua fahamu na akili za mama yule, za baba yule ambaye anafanya biashara lakini anaona mambo yaendi, kumbe shetani ameshikilia fahamu zake, ameshikilia akili zake. Leo natamka kwa jina la Yesu Kristo kwamba anawekwa huru, anawekwa huru. Yule ambaye anaumwa hawezi, anaamini kwamba leo ni siku yake ya kutoka. Kwa jina la Yesu Kristo, fungua, fungua kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tengeneza habari. Mungu wa mbinguni, wanawekwa huru watu hawa, wanawekwa huru kwa sababu wewe ulikuja kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Asante Mungu wa uweza, kwa sababu unafanya na unatenda, na kwa sababu hiyo jina lako litainuliwa, jina lako litatukuzwa, na watatoka mahali hapa wanaenda kuitangaza habari njema ya kufunguliwa kwao, habari njema ya kuwekwa huru kwao, katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Naamini Mungu amekuhudumia kwa dakika hizi chache, na nenda ukiwa huru, nenda ukiamini Mungu ameshakufanya, kama vile yule Mgerasi ambao akaamua kuambatana na Yesu, lakini akaenda kwa watu wa nyumbani mwake akaihubiri habari njema, akahubiri matendo makuu ambayo Mungu amemtendea. Vivyo hivyo na wewe ukafanya hivyo. Tumefika mwisho kabisa wa ibada yetu ya leo ya siku ya Ijumaa. Nikukaribishe tena wiki ijayo tunapoendelea na mfululizo wa ibada zetu hizi za asubuhi, lakini usikose jioni ambapo tunaanza kongamano letu la freedom, la kuwekwa huru mahali hapa. Uarike na wengine kuanzia saa 10:30, milango itakuwa imefunguliwa na ibada hii ambayo ya siku tatu, Ijumaa leo, Jumamosi na Jumapili. Mungu atakuhudumia na kukuweka huru. Waalike na wengine, tukutane jioni, lakini Jumatatu mpaka Ijumaa kwa mfululizo wa ibada zetu. Unaweza ukamtolea Mungu sadaka zako na matoleo yako kupitia namna unaoonyeshwa kwenye skrini yako, na Mungu akubariki. Amen.